Mheshimiwa kakaangu Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, mwanamichezo, tunashukuru kwamba leo umekuja kuungana na sisi ukiwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa leo wa kombe la shirikisho. Tunafurahi kwamba tumetoka uwanjani tukiwa na matokeo mazuri. Timu yetu ya Simba imeshinda mabao 2-1. Ushindi mnono nyumbani mpaka watu wamepagawa, wamefanya waliyofanya, na tunaachia vyombo vya maamuzi viamue. Lakini pongezi nyingi kwa wachezaji wetu wa Simba. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa na mbinu nyingi za upotezaji wa muda, lakini wamepambana na wamepata matokeo. Tunawapongeza sana. Sasa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mgeni rasmi katika pambano hili la leo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika utaratibu wake wa kuwatia moyo wachezaji kwa vilabu vyetu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa, ana utaratibu wa kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli moja kwenye hatua hizi za awali za mashindano, shilingi milioni 10 zikifika robo fainali, shilingi milioni 20 kwa goli moja katika hatua ya nusu fainali. Fainali mzigo mkubwa zaidi. Sasa leo kwa sababu Simba wameshinda mabao 2-1, kwa hiyo wana milioni 5 5 mara mbili, inakuwa shilingi ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nikukabidhi shilingi milioni 10 zilizotoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na muda mfupi uliopita nimepokea simu yake, anawapongeza sana Simba. Mama anasema leo wamemfuta machozi kwa sababu matokeo yaliyopita kidogo yalimuhuzunisha, lakini haya ya leo amefurahi sana. Kwa hivyo naomba nikukabidhi shilingi milioni 10, utamkabidhi captain na viongozi wa Simba. Mwenyekiti Mangungu, naomba uje.
Mimi naridhia wapokee makepteni.
Wapokee haya, njooni mpokee shilingi milioni 10 kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali na mgeni rasmi.
Captain Mohamed Hussein, pokea sasa zawadi hii ya milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mohamed Hussein, sogea mbele kidogo usijifiche. Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana mlioifanya leo kutuletea ushindi wa mabao 2-1. Hongereni sana, muendelee kufanya vizuri. Naziwasilisha kwa niaba yake.
Asante sana. Mzigo umefika jamani.